Ya 1,600,000, lakini pia kuwa na michango ya wananchi ambayo mpaka sasa hivi iko benki kama 1,700,000, lakini shida iliyokuwa kutoa hela benki ni kwamba hatukuwa na kifungu cha kutolea hela benki. Kwa hiyo tulijitahidi kubadilisha vifungu tukafanikiwa. Tukaleta shida nyingine kwamba hela ilikuwa imevuka mwaka, kwa hiyo tukashindwa kutoa. Lakini wiki hii nilipokea simu ofisi ya mipango nikaambiwa kwamba naruhusiwa kutoa hela. Kwa hiyo jana tumetangazia wananchi kwamba ile mradi zile kamati za ujenzi Ijumaa tukutane nao.
Kwa jina naitwa Athmani Mbarabi, ni mzaliwa wa kijiji cha Vunge Manyinyi. Sisi zahanati hii ni ya kijiji, lakini ndani ya kijiji imegeuka imekuwa ya kata, kutokana kwamba kata nzima hawana zahanati zaidi ya hiyo inategemea. Kwa maana hiyo sasa hivi tuna idara ambayo tunataka kuwa ya maabara kwa hili jengo ambalo tunalolipambania, na tumelianza kwa nguvu zetu sisi wananchi, na ndio maana tunaomba misaada ama kupata watu wafadhili mbalimbali, lakini asilimia kubwa ni sisi wananchi. Na tunashukuru leo mwenyekiti wa mkoa amekuja kutusaidia swala hili, tunashukuru kwa hilo, na lengo letu tupate shilingi 18 milioni kwa ajili ya jengo letu hili la maabara katika zahanati yetu ya Gombero.
Na zahanati yetu tumekwama hapa na tunataka msaada kuendeleza hili jengo letu la maabara, kwa sababu ukitaka kupima maabara sasa hivi unaumwa na homa, unaumwa na nini, unaambiwa ukapime UTI Tanga, ukapime UTI Mkinga, ukapime UTI Bisani au Marangu. Kwa hiyo ni adha kwetu sisi. Tunaomba msaada mtusaidie sana, uongozi wote uliokuwa na usafara hapa, tunaomba msaada mtusaidie sana kwa ajili ya maandalizi ya hili jengo letu lipate kuendelea.
Mimi kwa jina naitwa Twaha Mwakioja, ni mwananchi wa wilaya ya Mkinga, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa wa wilaya ya Mkinga. Leo tupo katika ziara ya mwenyekiti wa mkoa na kamati yake ya siasa ya mkoa ili kupitia miradi ya wilaya ya Mkinga kuangalia utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tupo hapa kama mnavyoona katika kuangalia ujenzi wa jengo la maabara ambapo mwenyekiti na sisi wana CCM na wananchi kwa ujumla tunafanya harambee ya kuchangia jengo hili ili kuhakikisha kwamba tunasukuma maendeleo, tunaisaidia serikali yetu, tunamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika Mheshimiwa anatuheshimisha sana, ameleta pesa nyingi ndani ya wilaya ya Mkinga. Kwa hiyo ipo haja na sisi wananchi wana CCM kuhakikisha kwamba tunamsaidia kuweza kusukuma mbele gurudumu hili la maendeleo, kuhakikisha kwamba ifikapo 2025 basi ilani yote ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa zaidi ya asilimia 100.
Cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Tupo kwenye ziara yetu ya kawaida kukagua miradi ya serikali. Tunatembelea mashule, vituo vya afya, miradi ya maji, lakini katika vitu ambavyo hatukuweka kwenye ratiba leo, mradi wa maji haukuwa kwenye ratiba, lakini hata hapa tulipo kwenye maabara hii havikuwa kwenye ratiba. Tukasema hapana, kwa sababu hizi ni changamoto za wananchi. Wananchi wana shida ya maji, lazima twende pia kwenye chanzo cha maji na wenzetu wa RUWASA pamoja na serikali kwa ujumla, tukaone changamoto ni nini. Lakini pia yupo mwananchi mwenzetu mmoja, mheshimiwa mstaafu, yeye akatuambia wameanzisha hapa mradi wa maabara kwenye zahanati yetu hii. Akasema na mnakuja hapa lakini mnapohitaji kupata vipimo hakuna, kwa sababu hakuna maabara. Tukasema kazi ya CCM ni kuwakimbilia wananchi walio wanyonge, na haya ndiyo maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tupo hapa kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba tunaondoa changamoto hii. Tumekuja tumejionea. Kwanza tuwapongeze sana wananchi wa kata hii, lakini pia tuwapongeze wenzetu wale, lile shirika ambalo lilipita humu kwa ajili ya kuibua changamoto. Haya ndio mashirika ambayo mimi niseme kwa wanaisaidia sana serikali, lakini wako ambao nao katika hayo mashirika ambayo kiukweli dhamira wanazijua wao wenyewe. Lakini wenzetu tunawashukuru sana kushirikiana na wananchi kuweza kuibua changamoto hii ili tuweze kuitafuta majawabu yake. Ndio maana nilipokuja hapa nikauliza mradi huu unagharimu kiasi gani, maana unahitaji kiasi gani mpaka unakamilika, nikaambiwa ni milioni 18. Tukasema lazima tuchangie hapa. Nikaanzisha harambee na mimi mwenyewe nimechangia na ahadi mbalimbali, lakini ukichukua ahadi pamoja na keshi tuliyoipata tunapata pamoja na ukitoa vifaa Tunapata milioni 8 karibu na laki 9. Tuseme wastani wa milioni 9 tumepata leo hapa kwa ahadi pamoja na keshi, ukitoa vifaa. Naamini ukija jumlisha na vifaa tutakuwa tumepata hapa si chini ya milioni 11. Maana yake tutahangaika na milioni 18, na ninaamini sio milioni 18 tena, sio milioni 7, na ninaamini sio milioni 7 tena, kwa sababu iko fedha ambayo nyinyi mlichanga ipo kwenye akaunti milioni 1 na laki ngapi? Milioni 1 na laki 7. Naamini nitakuja kutafuta labda milioni 5 tuliobakia. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kushirikiana kwetu, ndani ya miezi michache ijayo maabara hii inakwenda kukamilika. Niwaombe wananchi wenzetu, CCM kazi yetu ni kuondoa changamoto za wananchi wenzetu kwa kushirikiana kwa pamoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.